Yesu asifiwe. Ukiwa na hasira utakachokitenda hapo ni kibaya, sawa? Saa zingine hasira inapitiliza, unafanya kitu kibaya zaidi. Si mmeshawahi kusikia mzazi anamuua mtoto wake eh? Kwa sababu gani? Ukuta amemkasirisha. Kuna mtoto Arusha alifariki, alichukua tu 500 ya mchicha akaenda kula bigijii. Mzazi alipokuja ameambiwa 500 ile ya mchicha imeliwa na bigijii. Mzazi alichokifanya ni kumbamiza mtoto akafa. Bwana Yesu asifiwe. Usikae karibu na mtu mwenye hasira. Kwa hiyo mfalme alipokuwa amekasirika, lakini hasira yake ilipotulia, akamkumbuka Vashti kwa kile ambacho amekifanyaje, amekifanya. Lakini tayari hapo hukumu ilikuwa imefanyaje, imeshatolewa. Alimfukuza, sitaki kukuona kwenye nyumba yangu. Mnanisikiliza eh? Mstari wa pili. Basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia mfalme, na atafutiwe malkia, atafute mabikira vijana wazuri. Yaani badala ya Vashti atafutiwe mabikira. Unajua maana bikira? Yaani nawafafanulia tule wazi wazi, yaani zama za uwazi, sawa? Bikira ni msichana au binti ambaye hajawahi kuwa na mume wala mpenzi. Mnanielewa? Kwa hiyo kama mabinti mnatakiwa kujitunza. Mnaelewa eh?
Ndio.
Mnatakiwa kujitunza, msichangamane na watoto wa kiume mkafanya vitu vibaya. Kwa hiyo mfalme akaambiwa atafutiwe mabikira wazuri. Wewe huwezi kufanana na mimi, sawa? Kwa nini? Mimi ni mzazi, mimi nishakuwa mtu mzima, lakini wewe ni bado binti, bado mchanga, bado kigoli, sawa eh? Kwa hiyo mfalme alihitaji mabinti mabikira wazuri. Katika hao mabikira wazuri na Esta akawa yumo ndani, na ndio maana tunajifunza habari yake. Esta naye alikuwa kwenye hao mabikira wazuri hao, kama walikuwa 10, walikuwa watano, walikuwa wawili, lakini na Esta naye akawa yumo ndani. Kwa nini alikuwa ndani? Esta naye alikuwa amejitunza, sawa eh? Alikuwa ni mtoto mwaminifu, mtoto ambaye amejitunza, yani bado msichana, yani hajaolewa, hajazaa, hana mpenzi, hana mchumba. So tu sasa hivi nyie mtoto wa miaka 15 tu utasikia huyu rafiki yangu, huyu rafiki wakati wewe na mwanaume wapi na wapi? Ti mnatembea mnashikana mikono kabisa hivi, mnatembea mara mmekumbatia. Urafiki huo unatokea wapi nyie watoto eh? Huyu Esta alikuwa ni mtoto mzuri, mzuri kwa tabia, mzuri kwa sura, lakini mzuri kwa kujitunza pia. Na mbele yangu hapa kuna mabinti wengi wengi tu, naomba mjitunze. Grace, ukiwa kule shule siwe karibu na wavulana sana, sawa? Watakuingiza chaka, wakikuingiza chaka wameharibu usichana wako. Wewe darasa ngapi? La tano. Wewe la ngapi? La nne. Wewe la tano, unaenda la sita na la saba, tayari unakuwa binti. Kwa hiyo ukishakuwa binti, ukaribu karibu na wavulana wale akina John, sijui akina Peter, sijui akina nani, weka mbali nao, weka mbali nao. Mkutane kwa masomo, mkutane kwa kitu maalum. Yani Esta alikuwa sio kama alikuwa kutana na wavulana, alikuwa anakutana na wavulana kwa sababu maalum. Hamna sababu ya msingi usikutane nao. Cheza na wasichana wenzako, mbona wako wengi tu? Wasichana tuko wengi kwanza. Hata mimi mwenyewe msichana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe msichana. Ukikutana na mimi naweza tukacheza, tukafundisha kupika, lakini sio wavulana. Wavulana wakufundisha kupiga mpira, mwisho wa siku mpira wa shavu pa. Usichana wako hapa una kovu, hapo sijui una ngeu. Unaona? Anacheza gololi. Sawa. Kwa hiyo mfalme aliomba atafutiwe wasichana mabikira wazuri. Tunaona kwamba kila mtu anahitaji kitu kizuri. Mfalme alihitaji kitu kizuri, Mungu anahitaji kitu kizuri pia. Lakini hata wewe bado unahitaji kitu kizuri. Sawa watoto? Mstari wa tatu. Naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake ili wakusanye pamoja na mabikira vijana wazuri wote waende Shushani ngomeni kwenye nyumba ya wanawake.
Tunaona kwamba huyu mfalme akaweka wasimamizi kwenye majimbo yote. Mfano hili jimbo la Tabata, kila kona akaweka wasimamizi. Anahitaji wasichana wazuri, mabikira wazuri, na Angel yumo, Rose naye yumo, Grace naye yumo, nani huyu hapo, Molly naye yumo, Happy naye yumo. Kwa hiyo hii Tabata yote akaikusanya, akakusanya mabinti wazuri wazuri wale waende mbele zake. Kati ya hao wazuri wazuri anamtafuta huyu mmoja ambaye atakuwa nani? Nani malkia, ambaye atakuwa malkia. Kwa hiyo alituma watu waende huko kwenda kuwakusanya, na wote wakusanyikwe waende ngomeni kwenye nyumba la wasichana au kwenye nyumba ya wanawake huko. Sawa. Mstari wa 5. Mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema, naye yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya Vashti. Katika wale wasichana, zimeshaona wale ni sijui taifa gani ile, mfalme akitaka kuoa anakusanya mabinti wengi wazuri wazuri, mabikira ambao bado hawajaolewa, alafu anachagua mke wake mmoja ambaye atakuwa mke. Kwa hiyo hawa wasichana walikusanyika wengi. Katika hao mfalme anamtaka huyu mmoja achukue nafasi ya nani? Ya Vashti ambaye ameasi, amekataa kutii kwa kile ambacho ameambiwa. Kwa hiyo wasichana wakakusanyika huko watakayechukua nafasi ya Vashti. Kwa hiyo wakishakusanyika kule inakuwa kama vile wanapiga kula. Kula itamwangukia nani? Lakini katika kula zilizopigwa hapa, kula ikamwangukia nani? Esther. Esther akachukua nafasi ya Vashti ambaye alikuwa ni mke wa nani? Wa mfalme. Sawa? Nenda haraka haraka, mstari wa 5. Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila ya Benyamini. Huyu Mordekai ndo alikuwa ndugu au mzazi au mlezi wa nani? Wa Esther. Mordekai huyu alikuwa ndio mlezi wa Esther au baba yake na Esther. Sawa? Tunaona kwamba kila nyumba si ina familia. Mnanielewa?
Ndio.
Kila nyumba si ina familia.
Ndio.
Familia inakutanisha ni nani na nani na nani na nani ili kuweza kuwa familia.
Mama.
Ehe. Kwa sauti, mnajua mnasikika eti. Yaani familia inaunganishwa, yaani watu wangapi wanakuwa hapo, wapo hapo katikati ili itwe familia. Hivi mimi nikisimama hapo peke yangu naitwa familia? Hivi nilivyosimama?
Hapana.
Eh?
Ili muwe familia.
Ili muwe familia.
Watu wangapi?
Wawili.
Eh?
Wawili.
Wawili.
Wawili, si wanaitwa watu wawili?
Najua awepo baba, mama na mtoto, ndipo inaitwa
familia.
Sawa.
Sawa.
Ndio.
Familia ni baba, mama na mtoto. Hao watu wanaitwa familia. Familia ya watu watatu. Sawa. Wakiongezeka wanne tena familia ya watu wanne, wakiongezeka watano familia ya watu watano. Grace, jibu kwa wangapi kwenu? Wewe una wadogo zako wangapi?
Wanne.
Wanne. Una wadogo zako watatu bwana. 1, 2, 3. Na wewe mwenyewe wanne. Kwa hiyo hii familia ya nani? Ya Baraka. Ina watoto wanne. Sawa. Baraka akisema kwamba narudi nyumbani kwenda kuikuta familia yangu, ina maana kuna Grace, kuna Brighton, kuna G, kuna Gracious. Hiyo ni familia yake. Anapambana kule kutafuta ugali kwa ajili ya familia yake ili nyie mle muishi vizuri. Anapambana kutafuta pesa kuwasomesha familia yake, kusomesha watoto wake. Lakini pamoja na mama hapo ndani yupo naye anapata mahitaji yake. Kaa chini. Sawa. Kwa hiyo familia inaundwa na watu watatu, baba, mama na mtoto. Lakini watu wanaongezeka tena, wanaongezeka, wanaongezeka, kuta familia ina watoto wanne, watano, ina watoto sita, watoto saba, ina watoto 10. Kwa hiyo Mordekai alikuwa ndio baba wa nani? Wa Esther au mlezi wa Esther. Alikuwa ni mjomba kwake, anamuita mjomba. Sawa eh? Mjomba si mama? Eh?
Au mjomba baba?
Mjomba mama.
Kasolo? Kasolo ana nini? Eh? Si wasema mjomba mama, kasolo ana nini? Ana maziwa au ana matiti. Na shangazi ni baba, kasolo ana nini? Ndevu. Sawa? Kwa hiyo kama ni baba, shangazi ni baba, ina maana ana mamlaka,
Maiki ili uwe unajibu maswali. Hiyo
ana mamlaka juu yako.
kwa kusikiliza mwalimu huwa unajibu kupitia hiyo sauti isikike kule.
Sawa eh? Kwa hiyo huyu Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila la Benjamini. Ina maana huyu Esther naye ametoka kwenye kabila la nani? La Benjamini. Sawa? Si kuna makabila 10 na ngapi ya Israeli? 12. Kuna makabila 12 ya wana Israeli, ili mojawapo la Benjamini. Sawa? Nikauliza swali, Benjamini alikuwa mtoto wa nani?
Benjamin.
Eh? Eh, Tanzania tena. Benjamini alikuwa mtoto wa nani?
Israeli.
Eh?
Waisraeli.
Wa Israeli tena. Swali gumu. Benjamini alikuwa mtoto wa Yakobo ambaye akabadilisha jina akaitwa nani? Wa Israeli. Kwa hiyo lilikuwa ni kabila la Benjamini, na maana wajukuu wa Benjamini. Sawa.
Benjamini mwalimu kasema alikuwa ni mtoto wa nani?
Yakobo.
Alikuwa ni mtoto wa Yakobo, ambapo Yakobo alibadilishwa jina na kuitwa nani?
Wa Yakobo.
Israeli. Alikuwa anaitwa nani?
Israeli.
Haya, tuende kwenye maswali sasa. Baada ya hayo hasira yake mfalme, huyu mfalme alikuwa anaitwa nani? Funika daftari, funika daftari, tulishajifunza. Huyu mfalme anaitwa nani? Huyu mfalme ambaye alikuwa na hasira anaitwa nani? Eh? Tunarudi kwenye somo letu hapa hapa kwamba Esther afanywa kuwa malkia. Huyu mfalme ambaye alikuwa na hasira anaitwa nani?
Kama unaelewa unanyosha mkono. Mfalme alikuwa anaitwa nani? Eh? Oh no.
Wewe, kwani ile fimbo iko wapi? Alafu mbona unaikatakata fimbo? Inawezekana nifundishe hapa sasa hivi alafu nyoosha kwanza mkono kwanza. Huko kwanza niambie Ismaili ya kutokea wapi? Haya, huyu mfalme alikuwa anaitwa nani? Moli, si umeangalia kwenye daftari wewe? Eh? Wewe?
Sema kwa sauti mwalimu.
Grace, huyu mfalme alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa nani? Sema kwa sauti.
Ahasuero.
Pigieni makofi.
Pigeni makofi. Yesu aokoa. Amen. God bless you.
Huyu mfalme alikuwa anaitwa Ahasuero. Si mmeandika hapo? Yaani mnasahau wakati nimeshawasomea hapa sasa hivi. Mfalme alikuwa anaitwa nani?
Ahasuero.
Ahasuero. Ili ilipotulia hasira yake ilipotulia, alimkumbuka nani? Baada ya hasira ya mfalme kutulia, alimkumbuka nani? Nilisema anayejua jibu anyooshe mkono.
Alimkumbuka nani?
Vashti.
Pigeni makofi.
Yesu aokoa. Amen.
Kwa hiyo tuseme wote, huyu
Ndogo.
alimkumbuka nani? Vashti.
Na Vashti alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani?
Alikuwa ni mke wake.
Alikuwa ni mke wake nani?
Alikuwa mke wa Ahasuero.
Alikuwa mke wa nani?
Nataka jibu lililokamilika. Alikuwa ni mke wa nani?
Ahasuero.
Bado nataka jibu lililokamilika. Alikuwa ni mke wa nani?
Alikuwa mke wa Ahasuero.
Nitamani nisikie alikuwa ni mke wa mfalme Ahasuero. Nisikie hivyo. Alikuwa ni mke wa
Mfalme Ahasuero.
Jamani, darasani, darasani, kanisani, kanisani. Kanisani, please, kanisani.